Madam, you booked my ride?
Yes, I did.
Okay, get in.
Cheki.
Eh?
Si drop hapo kwa hiyo gate.
Haya, sawa. Pesa yako ni 150.
Sawa, si ufanye aje?
Eh.
Naingia hapa 30 minutes, naenda kwa boyfriend yangu hapa. Si uchill hapa kiasi 30 minutes na kulipa hadi waiting charges.
Ah, haina shida.
Ni sawa.
What's going on here? Let's have it. Let's have it. Let's have it. Let's have it.
Nishukishie hapo kwa hiyo gate. Sasa utaniongoja, kuna place ingine nataka unipeleke, nitakulipa yote pamoja.
Haya, sawa, haina shida.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
God have mercy upon us.
Mambo. Si utalipa huyu jamaa Uber 3K, ameniongoja sana nikifanya shughuli fulani hapa.
Okay, haina shida. Bro, nalipa wapi?
Tuma kwa pochi.
Ah. John Paul.
Unanijua?
Nakujua bro. Ulisoma St. Paul?
Yeah, nilisoma St. Paul.
Eh? Unakumbuka Dan Form 4R?
Dan.
Form 4R bro.
My best friend bana.
Class ya 2012 bro.
Ah. Siku mingi bana, 10 years.
Ai, ai, ai. Almost 10 years hata imepita. Eh?
Uko aje?
Niko poa.
Eh.
Anyway, life inakupelekaje huko nje?
Eh, life bana.
Eh.
Mimi nilikosa kazi, sasa inaendesha Uber siku hizi.
Okay.
Na wewe life inakupeleka aje?
Bro, mimi nilipata kazi na nikaoa.
Ehe.
Bibi yangu ndo huyu hapa.
Ati?
Yeah. Bibi yangu ndo huyu.
Huyu?
Yeah.
Mwenye nimetoka ni kudrop kwa wanaume two men sasa hivi. One, two. Huyu mwanamke wako nimetoka kudrop huko. Hata alikuwa anataka kunipea vitu hapa kwa gari sasa hivi. Nikakataa. Huyu si mwanamke huyu bro.
Babe, mbona usemi kitu? Eh? Ni ukweli anasema? Wewe unaenda huku nje ukijigawa tu kwa wanaume. Ah. Mambo yangu na wewe imeisha. Ah, bro. Twende unidrop hapo mbele nichukue gari yangu. Twende, twende.
Haya, sawa.
God have mercy upon us.
What is that? What?
Sasa.
Piti na uonge mbio, mimi nilikuwa nafanya shughuli zingine.
Sisikii poa. Oh, na jirani.
Mimi nauza dawa.
Wa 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 wa.
Ni nini?
Chemist. Nilikuwa naomba uko na kaunga nipike at least kauji nipate nguvu.
Unatafuta uji ama dawa?
Both. Lakini sasa saa hii nataka tu wako kaunga nipike uji and then nipate nguvu nitaendea dawa. Tafadhali.
Unakoa koa hapo na vitu nakukiza.
Nitumie yote.
Utumie yote ni nusu, utumie nusu, unatumia yote nini? Si ni uji?
Sawa, asante. Ati mgonjwa. Mgonjwa sasa nikauji naenda kujipigia.
Eh, bibi ujipikie kauji, kumbe uko mgonjwa.
Ah ah, na
Ah, mgonjwa ni unakoenda uko hoe huko. Hiyo kwanza ni Ebola. And I knew it. Nilijua lazima unanikon.
Sija kukoa.
Toka hapa, ulikuwa na njaa kubuna. Toka hapa, wala I knew it. Corrupt woman, walai.
Kaa nayo, kwenda.
Hapana, Njaa huko.
So remember two things. We have to be professional. Always approach client as if you're looking for recommendation for the other client.
For next door.
Yes.
Lawrence Photography?
Yes, please.
Oh, hi.
Poa sana.
Sasa.
Vanessa?
Yeah.
Oh, yeah.
Wewe ni mrembo.
Oh, thank you.
Julius ananisaidianga hapa hivi 1 2 1 2.
Oh, that's nice.
Yeah, na appreciate sana hiyo opportunity umetupatia.
Hizi kamera zenu ni approximately how much?
So hii body it's around 750,000.
750.
Yeah, alafu sasa hii ni lens, zoom lens yake. Hii unaweza pata around 450. Na pia this one is actually imported.
Ni kubwa kiasi, if you can see, yeah. It's such a privilege. Na don't be shocked by our rate card.
So, welcome to my humble abode. Msitoe viatu, mnaweza ingia tu hivyo nazo.
Asante sana. Asante. Oh wow. This is nisaidie hiyo lens.
Okay.
Try to chin up a bit. Chin, utanipe tu time kidogo ni white balance. Then I think the other one tunaweza chukua ukiangalia nje.
Okay.
Yeah, itakuwa poa.
Sawa.
Hizo ujinga. Acha ujinga, you have to concentrate na job. Yeah, okay. Yeah, asante sana.
Naona ma white balance ni nini?
Eh, sawa pia wako kwa shoot eh?
Sasa yetu ya kuwa balance.
Hii ni ya
Nipatie vitu,
Kidogo tu manze, hii ni hustle tumetoa mbali juu, please mtu consider tu please.
We, nini mnafanya chini?
Wewe tumelala.
Excuse?
Tumelala.
Amka. Hebu lipeni BNB muende.
Wacha tukulipe. Hata ni bahati simu yangu ijaenda. Tutafanyaje?
3 days.
Oh, tumekuja hapa.
Wewe.
Na nilikuambia wacha kuangalia, wachanga kuangalia watu na emotions, unaangalia watu kama Hakuna kitu, hakuna reason.
Mimi nakwambia vitu zo happen for a reason. Check it, kwa nje mtu wangu, tukua watu wa solutions, ndio tukua watu wa solutions, tutafute solution hapa kwa hii situation.
Ai, dakika moja. Hello? Yes, we are coming. We are coming. Huyu ndio client wa ukweli mwenye tulikuwa tupige na nataka saa hii shoot yake inafanyika in the next.
Liko anaangalia huyo dem, najua huyo dem si mtu legit.
Ametupatia 3 hours tukue hapo hivi tuende tufanye na atatoa dopoa.
Tutafanyaje mtu wangu?
Shylock hapana.
Tutafanyaje hao majamaa wamebaki kila kitu, mtu wangu amebakisha tu logbook hapa.
Eh, uko na logbook?
Si ndio logbook hapa yenyewe ameni.
Uko na logbook?
Bakisha logbook hapa mzee, nilikuwa nataka kwenda kupeleka mtaani John.
Uko na logbook?
Si ndio logbook yangu bro.
Jackpot. Huyu madamu amepatia 3 hours. Sawa? Tutoke saizi hii logbook tupeleke Mogo. Within 2 hours atatupatia do. Tuende tubai kamera ingine na tuingie job na tubai lens ya Faris na tumrudishie. Unacheki? Hawa wasee wa Mogo watatupatia within 2 hours, watupatie pesa. Hakuna hidden charges, hakuna do natuitisha upfront. Hakuna upfront tunalipa. 2 hours. Ah, wacha nibebe. Eh, wacha nibebe. Wacha nikae nayo tuende Mogo.
Aina watu wa aina gani hao wanaiba na mrembo?
Usiwahi amini urembo.
Unajua mimi nakuwa nimekupenda mbaya.
I love you too.
Semanga utaikuja kejani uone fridge.
Si hivyo. Babangu ni mkali.
Babako ni mkali. Lakini si akwangi kila time.
Eh, kama leo anaweza toka.
Anatoka? Saa ngapi?
Siko sure but akitoka nitakuja.
Ah, usifanye hivi, usikuje. Huko kwa nyumba si unajua wale vijana tunaishingi nao na wanakonga watiaji. Fanya hivi, si unaona meter box. Akitoka, so utakuja hapo, si unaona unajua venye tunazimanga stima. So ukikuja hapo, nini uzime hiyo yetu yenye imeandikwa namba 5.
Okay.
Umeona? Ukishazima hivi, hiyo stima itapotea kwa nyumba. Alafu nitajua uko hapo, so nikuja hapo nikuonyeshe mahali tuende.
Sawa.
Iko sawa hiyo? Usikose.
Bro, mbona unashinda ukiangalia bulb?
Eh?
Mbona unashinda ukiangalia bulb?
Ah, hata siangalii. Vile tu niko na vitu mingi nafikiria fikiria. Hata siangalii huko, naangalia tu hapa kando eh.
Oh.
Ah, tena ni mambo gani?
Mambo gani sasa hiyo?
Sasa mbona stima inafanya upuzi? Unaweza pata tuko chini kwa meter box. Hebu acha nicheki.
Asitwende.
Ah, wewe tulia, wacha mimi nishughulikie na kama. Nakwambia ni shida gani iko huko.
Sawa, si ufastishe basi.
Wazi. Tara! Eh, kwani umekuwa mkubwa aje? Soni?
Nakukewe Soni.
Si Soni.
Mbona unaingia shughuli yangu?
Ah, mimi nilikuwa nadhani ni Soni. Mimi siingilia shughuli yako bro. Mimi kuna msichana anaitwa Soni, tulikuwa tumepanga tupatane hapa hii masaa. Stima zikipotea, sasa venye zimepotea nikadhani ni yeye nikakuja hapa. Umeona? So mimi sikuwa nimeingilia shughuli yako.
Sababu ya kuingilia shughuli yangu.
Baba uko na kisu?
Eh.
Eh.
Na siachangi witnesses.
Ah, mimi si witness, mimi hata sijakuona hivi ukweli. Mimi sijakuona usiku na kuanga kipofu. Mungu mmoja, ona kalamba down. Mungu mmoja hivi sijakuona. Mimi hata ukiniachilia hapa hivi sitaiongelea historia hata siku moja hivi. Ukweli.
Unaniwestia time.
Ah, bro, ona. Hakuna haja utumie kisu. Hakuna haja utumie kisu. Unataka twende wapi?
Unaniharibia masaa.
Eh, twende, twende. Unataka twende wapi?
Ndio hii.
Hivi. Eh, na bro wewe ni mnono. Ile shughuli wewe inalipa.
Pita hii.
Ah, oh.
By the way, mimi hautakuwa unaniongelesha hivyo. Mimi ndio the man of this house. Mimi ndo natafuta rent. Mimi ndo nafanya kila kitu. Next time ukiniongelesha hivyo naweza kuwekelea kofi. Imagine Kevo aliniambia hivyo bibi yake. Nikiwa tu hapo kando.
Kidogo nilikuwa nimeanza kushangaa ninaongeleshwa na nani.
Kevo anaambia hivyo bibi yake.
So anamchapanga ama?
Mimi sijui.
Hujui na ni rafiki yako?
Alafu akaanza kumwambia, "Oh, wewe I've done enough for you. Hey, wewe nilibaia mama yako kamisi." Hey, nikashindwa we.
Ah, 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 ah.
Tena unaingiza wazazi kwa hizi story. Hey,
Sasa wewe kama ambaye ulikuwa una spectate, how did you solve that?
mimi nikamwambia, unajua nilimwambiaje?
Eh.
Nilimwambia mimi siwezi fanya kama wewe. Imagine mimi nikamwambia Kevo, mimi siwezi enda ati naambia bibi yangu ati Sasa Kevo wazee. Nikamwambia Kevo sikia. Nikamwambia Kevo sikia, sikia, acha nikamwambia Kevo, imagine mimi siwezi enda niambie bibi yangu hapa ni kwangu ni susikie.
Uko sure? Mbona unaona kama ni stori za ajabu unanipea?
Ah, sikia.
Nasikiza.
Nikamwambia Kevo, mimi siwezi enda niambie bibi yangu ati hapa ni kwangu, ndatoka time ndajisikia. Wewe umeshinda ukinikazia. Next time ukiniongelesha hivyo utatoka hapa. Nilikuwa naambia Kevo mimi siwezi ambia demu yangu hivyo.
So yeye ndio alikuwa anakuadvise useme hivyo.
Eh, nikamwambia Kevo zi.
Na nakwambianga Kevo ni demon.
Kuna ingine alikuwa anasema. Kevo akaniambia, sikia, nikaambia Kevo mimi siwezi fukuza demu yangu juu amemwaga marorano.
Ngozi ya kondoo ile. Na si unanitumanga kwa niende nikachukue mababu.
Nikasema hiyo ni tabia ya kitambo.
Go. Kai.
Nena mbio fuck.
Yo.
Eh.
One, two, go.
Yo!
Tena dakika niongezee.
One, two, go.
Ni mimi. Ona.
Lakini hizi dakika ni mingi.
Aizirudi. Ongeza dakika juu ya kukimbia.
Iko 44 hata haijaenda.
One, two, go.
Ngoje, ndio hiyo.
One, two, go. One, two, go.
Ay.
Oi.
Oh, anaosha kila kitu.
Stop.
Sasa unataka sisi za kukimbia.
No. Ah! Nako gym. Kanyongwa asia.
Hakuna mwenye anashika mbele na usi.
Ah, tena.
One, two, go.
Guy.
Oi, ni kunare. Mtapiga zoezi mstuke.
Kuna juice. Usinyongo.
One, two, go. One, two, go.
Guy kaora.
Wa, tunakunywa maji kabla. Wewe. Ungechagua juice.
Ah, inakaribia, inakaribia.
Anza tena.
Last minute.
One, two, go.
Guy ni mimi.
Imeisha.
Aha, Getman habari yako?
Salama sana mkubwa.
I'm going to the village, eh?
Yes.
Naenda kusaidia dada yangu kununua shamba.
Yeah.
So I might spend some 2 ama 3 weeks, eh?
Yes.
So make sure nyumba yangu iko sawa, eh?
Yeah. Kuna mtu umeacha ndani?
Hakuna mtu nimeacha ndani.
Sawa sawa.
Sawa?
Yeah.
Lakini key in case of anything mtu akikuja anataka nini key, unajua pale naekanga key.
Eh, najua hapo.
Haya, sawa.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Ah, habari yako madam?
Nzuri sana madam.
Unaweza nipanguzie gari?
Ah, naweza panguza, acha nimalize kupanguza hapa then nishughulikie.
Ah, utanipanguzia tutaongea bei.
Eh, sawa.
Sawa, nakuja saa hii saa hii.
Haya.
500K. Eh, nisha withdraw. Sawa. Hebu kiasi. Ai. Kwani madam ameenda na pesa yangu? Hey. Oi. Oi.
Hello.
Poa sana babe.
Nakwambia nimepata pesa mingi hapa na ni za bosi nimetoroka nayo. So itabidi tumeingia chini ya maji ndo tuzime mambo.
Ah, hiyo ni kitu rahisi. Wacha nitafute Airbnb hapa, tuingie chini ya maji alafu tutaona venye hiyo mambo inaenda. Sawa?
Poa.
Ni aje?
Poa. Si ulisema bosi wako yuko?
Ameenda, hata ameenda saa hii.
Ah, si unipe hiyo nyumba siku kaa tatu hivi nitumie kama BNB, alafu nitakupea kakitu.
Kitu kaa ngapi?
5K, 5K.
Ah, uko serious?
Eh.
Si uleta hata deposit.
Acha nikuje na demu wangu alafu tutakulipa.
Ah, nyi mkuje, nyi mkuje.
Haina noma.
Nyi mkuje.
Sasa ni wewe ndio huyu. Nakutafuta kwa nini mbaya na tunafaa kwenda?
So usikii ile 500K nilikuwa ni withdraw.
Ehe.
Si nimekuja hapa nikaachia msichana mwingine hapa nioshe gari.
Kwani uleta pesa kwa gari?
Eh, imagine ameenda nayo.
Mbona unakuanga mjinga aje?
Mjinga tena. Sasa tutafanya aje?
Niko na namba ya DCI, anaweza track. Lakini sasa tutafanya aje? Niko na namba ya DCI lakini iko kwa ile simu nyingine iko kwa nyumbani.
Si basi tuende juu sasa hiyo ni pesa mingi sana.
Twende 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 hivyo.
Ah, bro. Ah, mshakam.
Nilipata pesa nilikutumia.
Nishapata message mzee.
Sawa, sasa usifanye hivyo.
Huyu ndo madam?
Eh, huyu ndo madam.
Ah, sasa nyinyi nishakuonyesha nyumba.
Haina shida.
Hii ndo hii. Feel free.
Asante sana.
Issue ikiwa nyinyi mnipigie, sawa?
Haina noma.
Sasa sijui huyu gate man ameenda wapi.
Hayuko.
Hayuko? Nani ameenda?
Nilikwambia pesa na kuwekea leo. Pesa inaingia. Hebu kidogo kidogo. Gari si ni ya dada ya boss. Ai, hapana abu hapana.
Hello bro. Eh, mimi leo nimeomoka usiku. Niko maganji, niko mado, mimi ndo kusema.
Yeah. Who are you and what are you doing in my house?
Acha ni explain, acha ni explain.
Ah, explain. What ni nani?
Ni watchman, ni watchman. Ni watchman.
Watchman amefanya nini?
Alinipea key ati niishi huku.
Kwani mjui bro?
Watu wako.
I don't know him.
Hey, watu kaa sasa tunaitia polisi.
Ah, bro, tunazangia.
Ah, ah, hapana.
No, we are calling the police.
We are calling the police.
We are calling the police.
No.
Babe, food is
What? Unafanya nini hapa?
Kwani unamjua?
Huyu si ndo ametoka pesa?
Huyu ndio alikuwa mfanyikazi wako?
Eh, si ni huyu.
Na
Hey, funga na padlock. Unafanya nini hapa? Pesa zangu kwanza ziko wapi? Hapana, pesa zangu ziko wapi?
No.
Hapana, mimi napigia polisi. No.
Excuse me. Excuse me. Naomba kutumia kuwekelea mkono hapa.
No, this is mine.
No. Hii ni yangu because now that I'm here, hii ndio ya kuwekelea.
No, this is mine.
My brother, I don't want us to have a confrontation. Yako ni hii, hii ni ya katikati kwa mtu wa dirisha.
No, my friend. Hiyo ndio yako na hii ndio yangu.
No, but you cannot have two. You cannot have two. There is this one and this one.
Listen, this is mine. Hiyo ndio yako. Hii ni ya mtu mwenye anapita hapa.
Ndugu, I think it's too early.
Mtu akiteguka anatumia hii.
Ah, inaweza kuja mtu akuteguka anatumia hiyo.
No, this is the person that is passing here. Sawa sawa.
Na hii.
This is mine.
But why are you using this?
I'm telling you this is mine.
Kwa nini?
Kwa sababu this is mine.
But this is
I'm a left-hander, so I have to use my hand. Kutumia kila kitu. So this is mine.
But if you are a left-hander, si ungekaa the other side.
My friend, this is mine.
Eh, bwana, hii ni yangu bwana. Tusikasirishane bwana. This is mine. Sasa tutakosania nini?
What do you mean Tusikasirishane?
Armrest. The armrest ni yangu. I'm telling you, mimi ndio nakuja na dirisha. Nikikuja na dirisha, dirisha inakuja na pahali nawekelea mkono.
So nimeshakwambia this is mine. Wewe hiyo Who are you?
Do you know who I am wewe? Do you know who I am?
Who are you?
Do you know I'll make a phone call hapa na hautafika? Hautafika Mombasa. Eh? You want me to
Yeah, it's okay.
My brother, you're daring me. You know, Mnaona watu tumekaa tu hivi, you think ati sasa tuko eh?
Make the phone call.
You think that we don't know people. Well, let me tell you, wewe unaenda ndani. I'm telling you, wewe unaenda ndani saa hii. Na usinipigie simu kuniomba msamaha. I don't want your apology. Hmm? Wewe you will learn the hard way, okay? Because naona sasa unakuja tu unakuja na kierere.
Where you learn the importance of kutokuwa na kierere. Eh.
Hello?
Hello?
Yes.
Oh.
Ehe, sema.
Hii namba ni yako?
Eh, hiyo ni yangu eh.
Yeah.
Excuse. Yes. Oh, hii ilikuwa yangu.
Sorry.
Mimi ndio 71.
Ah, sorry, sorry, sorry. Pole.
Asante sana bwana.
Yeah.
What's your name by the way?
Ah, Protas.
Ah, Protas.
Yeah, yeah.
Karibu sana.
Correct. Just go.
Nasikia Mtito.
No. Nasikia at the river.
At the river.
Yeah.
Ah, that's nice.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
Ah, okay. Eh.
Yes.
Yes. Salama. Yeah, you can use it.
Niko kwa security.
Oh, you work in security?
Yes. Yeah.
Ah, KDF?
No. Shuka.
Police service?
Shuka.
Ah, ah.
Yes.
Ah, ah.
Yes.
Hapana.
Sisi tunachunga mbugi hii.
Oh.
Isiibiwe.
Oh, nyinyi wale mnaangalia mabag.
Yes.
Ah, yeah.
Yes.
Okay. Karibu sana, welcome.
Asante bwana.
Takununulia chai. Mama wa chai akipita.
Yes.
Just remind me.
Aye.
Sawa sawa, my bill.
Okay.
Pleasure meeting you. Okay.
Excuse.
Yeah.
Mtu wa chai amepita.
Kwa hivyo?
Ulisema nikukumbushe.
Ndio nauliza kwa hivyo.
Ah, sawa. Okay.
Kule lunch.
Babe, kuna kitu nataka kuambia na usijao. Niko pregnant. Babe! Nilijua tu ataruka hii story. Sasa napeleka wapi mimba na sina hadi kazi?
Razi. Umemanage kuishi kwa nyumba 25,000 na hizi kununua hizi vitu zote. Hata hivi usiniambie ni God.
Usione nikikwambia kitu utasema.
Buda, kama ni kitu nanisaidia mbona niseme?
Uko na mtoi?
Mtoi sina.
Sasa chance imekupita tu.
Kwani ilikuwa ni sacrifice? Mbona uulize mambo ya mtoi?
Sio mbona sacrifice.
Bahati. Bibi yangu I think alikuwa na mimba.
Ako na mimba?
Aliniambia kuna mimba nikakimbia nikamwacha kwa nyumba sijairudi hadi wa leo.
Sasa kama ako na mimba ni double chance. Utapigwa milioni 1 ya kumsaidia kulea hiyo mimba yake mpaka ajifungue. Akishazaa milioni nyingine ngapi?
Mbili.
Yaani 3 million.
Mbona unapewa hizi pesa zote? Kwani kuna kitu behind it ama?
Hii ni foundation fulani ya wazungu. Walikuja Kenya kusaidia watu wale wa maisha ya chini.
Okay.
Aidha nitakupeleka, utaenda upige picha mahali unakaa. Yaani ikuwe ni mahali ile hata mtu akiona kwa picha hivi, anasema yenyewe huyu mtu ako na shida. Sasa kama unajua mahali yako ni mahali mzuri, tafuta mahali kumechakaa, yani mahali kunakaa shida.
Oh, Nitafute place yenye kuna mashida mashida. Alafu tujivae ni kama tuko na mashida. Okay.
Piga picha. Kuja na huyo bibi yako.
Nakuanga na dream ya kukuwa distributor wa omena. Sasa jioni biz yangu ya omena itakuwa imeenda shule.
Watafanya DNA. Wakipata mtoto si wako, pia wewe kuisha.
Haya.
Kesho pia ndio deadline. Wanatoka Kenya.
Baby. How is my wife doing?
Ngoja Razi. Umekuwa wapi one week umeniacha hapa peke yangu? No food, no calls, no text.
Ile siku nilikuwa nimeenda job. Tumefika tu job hivi. Foreman akachukua simu zetu akaficha four.
Razi job. Hata sijui una explain nini Razi.
That is why nimekuja ku apologize na your favorite yogurt. Eh, abuju buju.
Mimi nilidhania umeruka mimba na
Mimi niruke mimba? Can never be me. Eh, debu nimsikia kwa aje. Hmm? Let me guess. She will be a boy.
Hakuna shina, hakuna boy Razi.
Eh?
Si uliruka mimba, mi nikaenda nikaterminate, nikabuy pills, nikaabort. Wewe uliniweka kwa hiyo situation.
Umeterminate 3 milioni yangu?
3 million ama mtoto.
God have mercy upon us.
Nini unani confuse?
We, nimefika.
Ah, umefika?
Habari?
Niko poa sana.
Umeshinda vizuri?
Nimeshinda poa. Karibu.
Hata mimi.
Kazi imekuwa aje?
Kazi iko mzuri, asante sana.
Aha.
Mambo inaendelea tu vizuri.
Sawa sawa, acha nikuletee chai.
Haya, sawa sawa. Ah, asante, asante, asante.
Wale hamjaolewa usiku saa wa manane leo, amka, weka maji, oga, useme nimeondoa hiyo uso mbaya.
Basi. Junior ameamka?
Bado wamelala.
Amelala.
Karibu sana.
Asante.
Alafu nilikuwa nataka kukuomba ruhusa.
Ule beshte yangu ako na wageni wa kanisa alikuwa ameomba niende nimsaidie kupika.
Oh, Janet.
Yes.
Okay.
Mm.
Wageni ni wa kesho ama?
Ay, wanakuja, alisema wageni wanakuja saa 9, sasa naweza enda mapema.
Okay.
Mm.
Ah, ni sawa, unaweza enda. Unatoka saa ngapi?
Kutoka saa 8.
Saa 8.
Yes.
Si bora ukuwe umerudi by 5.
Yeah.
Ah, sawa, unaweza ukaenda.
Asante sana mume wangu.
Wasalimie sana.
Haya, ukimaliza uende kwa bafu, nishakuwekea kila kitu.
Ah, sawa, asante.
Haya, karibu.
Alright. Babe. Babe. Babe.
Eh?
Babe. Eh. Nimefika. Sasa mambo.
Karibu. Niko poa.
Nashinda aje? Mwi.
Nimeshinda poa. Hakuna kitu umekuja naye.
Kwani kuna kitu nilikuwa nikuja nayo?
Si unaleta gift hata mtu wako, unarudi aje kwa nyumba bila kakitu?
Eh, saa zingine siku zingine nakuleteanga.
Okay, niambie umeniitia nini?
Eh, ndio nasema ndio nimefika.
So, juu umefika ni du.
Ndio nimefika.
Nifanye? Food. Si unajua mahali kitchen iko?
Eh.
Mpaka pia nikuja hapa hivi niende nikusavie na tu kitchen iko hapa hivi. Ama hujui kitchen?
Sawa basi, pole.
Eh, kuna mahali nataka kuenda saa hii.
Oh, ulikuwa unatoka?
Eh, nilikuwa natoka.
Umesema.
Sasa ni announce kila mtu natoka kwa nyumba yangu.
Nilikutoa kule Mukuru kwa Njenga.
Ai.
Eh.
Naenda saa hii kuiva.
Kuiva.
Eh, tuko na party na mabeshte yangu hadi asubuhi.
Eh, mpaka asubuhi.
Eh, kwani nilikuwa nikuje saa 4 ya usiku? Si sherehe hadi nimalize asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Eh, mpaka asubuhi. Na cha maana tena make sure umenikujia. Na asubuhi before ende job. Ukuje unichukue na kwa nimezima hiyo morning hours.
Asubuhi nikukujia asubuhi.
Ukuje unichukue 5 ma 6 hapo ukuje unichukue ndio uende job. Fanya hivi, ukihisi njaa, food iko hapo. Kuna sukuma, ugali utajipikia. Sawa sawa. Tupatane 5 in the morning. Na usinipigie simu. Hata nilikuwa nimesahau. Hii acha niwache hapa. Ndavaa kesho nikirudi.